Naamini haya yametusaidia na tutasaidika nayo, kwamba marafiki tutachagua walio wema, halo, lakini pia tutakuwa na hofu ya Mungu ili tusaidie kufanya yaliyo mapenzi yake na kutofanya yasiyokuwa mapenzi. Lakini pia itatusaidia tuwe na maarifa ili tusiangamie, kwa kuwa Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Hosea 4:6, Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Haleluya. Sasa katika misingi ya uchumi, ninajua humu ndani wangapi tangu mwaka umeanza wamewahi kushika hela yoyote? Yaani umewahi kushika hela yoyote, hata shilingi 100, elfu, elfu ngapi? Wote tumewahi kushika, wenye kazi na wasio na kazi, sio? Wenye familia na wasio na familia, si ndio? Wanaokula bila kufanya kazi na wanaofanya kazi na kula, na wanaovunja lile andiko Wathesaloniki watatu ni wa pili, Roniki 1 2 3 ni wa pili bwana, ya tatu ya pili, sura ya tatu, oh, ni ya pili, sura ya 3 mstari wa 10 anasema hapo nilipokuja kwenu niliwasisitiza na kuwahimiza kwamba mtu asiyetaka kufanya kazi hata kula asile. Hata wale wanaofanya kazi wamewahi kupata hela, wasiofanya kazi wamewahi kupata. Kumbe kuna mahali niliwahi kwenda Arusha, nikaingia ndani kabisa, ndani nilipofika, swali la kwanza ilikuwa hivi hivi, huku mnatumia pesa? Kanijibu ndio. Nikauliza huku waga wanakopeshana, kuna mikopo mikopo na madeni? Amia ndio. Kasema huku yani hakuna duka hata moja. Mnanunua wapi vitu? Anasema kuna gari huyu inakuja mara moja kwa wiki, kila Ijumaa gari inakuja, ikifika inatuchukua, tunaenda tunanunua vitu, ndio tunarudi, tunaendelea kuishi na maisha yanasonga. Kumbe lile andiko la Mhubiri 10:19 kwamba fedha ni jawabu la mambo yote ni kweli kabisa kwa maisha ya sasa. Mhubiri 10:19 anatuambia fedha ni jawabu la mambo. Ninapofika kwenye hicho kipengele huwa nawaambia watu kuanzia leo tuanze kuhimizana kuzingatia maokoto. Mwambie jirani yako zingatia maokoto. Mwambie kwa msisitizo zingatia maokoto. Jamani, hela ikikosekana kuna wakati hata nyumbani mambo hayaendi. Hela ikikosekana kuna wachungaji huko wanagombana. Hivi mnaelewa? Kuna wachungaji wengine wasio na hekima, sio wahumu, sio wahumu. Kuna wachungaji wasio na hekima huko Kenya, hasa Kenya. Kenya wana vituko nyie. Wanaweza kumaliza kutoa sadaka na kwambia hebu leta hizo sadaka, mwaga hapo tuone. Hapa nawauliza, ehe, kwa hiyo mmeona mtoe hii, si ndio? Kwa hiyo inaishije? Kwa hela hii mtaishi kweli? Hii. Yaani mpaka mchungaji anakuambia kwa hela hii sitoboi. Hii sitoboi. Haijalishi ametumia hekima ya namna gani, lakini ukweli ni kwamba tunahitaji hela, tuache kuvunga. Huo ni ukweli. Lakini kanisani tukitangazana habari ya hela ni kama tuko kimwili sana, unaelewa? Yaani kama tumetoka rohoni hivi, yani kama tunamkosea Mungu. Jamani, hatujaokolewa tuishi maisha magumu. Aliyeokolewa ili aishi maisha magumu hataki kuwepo humu ndani, atatuambukiza vitu vibaya na tabia mbaya za kimaskini. Unajua kuna mahali Paulo alipokuwa na hasira alisema hivi, mtu atakayezingua, unajua kuzingua? Yaani umefanya yani haufuati utaratibu. Umezingua, humtaki Yesu, hutaki habari za wokovu, si ndio? Akwambia huyo mtu hata kumpa mkono msimpe, chana naye. Fukuza kunguru. Bwana asifiwe. Mtu yeyote anayekusisitiza, kukuhamasisha, kukushauri au kukujaribu kupamba pamba umaskini, huyo mtu ni adui kama maadui wengine, kwa sababu umaskini pia ni uadui. Nyerere alisema kuna maadui watatu: umaskini, ujinga na maradhi. Alisema baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961, si ni baba yetu, baba wa taifa.
Kama hutaki, achana kuwa Mtanzania. Haleluya. Hatukulazimishi. Ziko nchi nyingi duniani. Kama ni Mtanzania halafu unakumbatia kumbatia umaskini, unaobamba umaskini, maana wewe unaenda kinyume na falsafa za Mwalimu. Kwanza wewe ni mjinga kwa sababu hutaki kuelimika, halafu pia ni maskini, unarudisha taifa nyuma. Hivyo mnajua maskini ndio wanaorudisha taifa nyuma? Hamjanielewa? Kwa nini? Kwa sababu utegemezi ni mkubwa, wanaozalisha ni wachache, wanaokula ni wengi. Ndio maana ninapokuja kwenye eneo la hela huwa nawaambia watu kwamba familia zote maskini, mchangiaji namba moja wa umaskini huo ni huyo mwanafamilia, kuanzia mmoja mmoja, mdogo mpaka mkubwa.